Usalimie watu wa Taita Taveta.
Shukran Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mama wa Kaunti, mjumbe wa constituency hii, kanisa ukiongozwa na Pastor Kiju na Wakristo wote, tusalimiane jambo. Chamge, mnikumbatie hivi hug. Bas, nimejisikia vizuri sana. Mimi nataka niseme niko na furaha sana nikiwa katika kaunti hii lenu, lakini mtaniwia radhi Kiswahili changu isipoandamana na ile yenu, kwa sababu nyinyi mnakaribia mahali Kiswahili ilishukia. Ilipofika pale kwetu ilikuwa imepita msitu ikakulwa na simba, tukaipata ile chache ambayo ilikuwa imepata, lakini tutaelewana, sio? Mimi nataka ya kwanza ni kushukuru sana mchungaji kwa kutukaribisha siku ya leo na kukaribisha yule mrembo aliye mpya kabisa katika nchi ya Kenya. Lakini sitaki kusema yeye ni mrembo, wanasemanga the new sheriff in town. Na mimi ninafurahi sana kukua miongoni mwa wale ambaye tumeandamana na yeye siku ya leo. Watu wa Taita Taveta, nyinyi mna bahati sana kukuwa wa kwanza kukaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi sina shaka na huyu naibu wa rais, maana nilipoambiwa leo naandamana na yeye, mimi nilipanda basi ya usiku. Ndio kwa sababu nilikuwa Elgeyo Marakwet. Na wewe unajua Elgeyo Marakwet pale chini. Nikasema siwezi kosa mwito huo, kwa sababu nikikosa naweza kosa kuitwa tena. Nikasema nihakikishe nikuje. Nilifika Nairobi asubuhi na nimefika hapa. Si mnipigie makofi. Mimi nataka tu kuambia Mama Haika, nimesikia ukisifiwa na mimi nikafurahi kwa sababu panapo mama hapaharibiki jambo. Na Waswahili walisema kuvaa dera si kazi, mtanirekebisha. Kazi ni kushikilia. Na huko naibu wa rais umevaishwa dera. Kazi si kuvaa, kazi ni kushikilia. Na uliona ule mwenzako tulimvaisha dera, kumbe alikuwa anafaa kuvaa kanzu kwa sababu haishikiliwi. Sasa wewe jua kushikilia hii dera ya Kenya mzima. Hii dera ni ngumu sana kushikilia, lakini tunakuaminia kwa sababu ulipewa ile docket ya security. Pale kwetu tulikuwa tunalia kila siku, na kwa sasa imetulia. Tunaamini utaweza kushikilia watoto wa Kenya mzima. Hii Kenya yetu kuna watu walikuwa wamehisi hawa ni wadogo sana. Na ukisoma Biblia katika Yohana wa kwanza, anzia tu yote, sitawasomea, mimi si mhubiri na mimi nafanya kazi yangu ya mwanasiasa. Siku nyingine utawasomea na kufafanua zaidi. Lakini kuanzia pale 40 hivi kuendelea mbele, siku moja Yesu aliamua kutembelea Galilaya, akapatana na Philip, ama Filipo kwa Kiswahili. Filipo, si ndio? Huyo Filipo alitoka Bethsaida kwa kina Andrea na Petero. Akaona Yesu akiongea, akaita Nathaniel wa Nazareti, akaambia, ninaona tumepata yule ambaye aliandikwa na sheria na Moses na ikanenwa na manabii kuwa Yesu wa Nazareti mwana wa Yusufu. Nathaniel akamuuliza, kwani kuna jambo nzuri inaweza tokezea hapa Nazareti? Hata nyinyi Taita Taveta, hata pale alipotoka deputy president watu walishangaa kuna kitu inaweza toka huko. Si namna hiyo? Na Nathaniel, Filipo akaambia njoo ukamuone. Yesu alimuona akija, akamwambia huyu kweli ni Mwisraeli bila uongo. Akaambia umenijuaje? Akaambia pale ulipokuwa unaketi chini ya mti nilikutambua. Na akasema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Ulipoitwa ulikuwa umeonekana ukikaa chini ya mti. Mheshimiwa Kindiki, tulikuona sisi ukikaa chini ya mti. Na hata Yesu alikuona ukikaa chini ya mti. Hata William Ruto alijua wewe ni ule umekaa chini ya mti. Tafadhali karibu utusaidie. Nataka niombe utusaidie jambo moja katika Kenya. Kuna kitu imetumiza sana, mwanadada ameongea. Mimi si mtu wa hapa. Ufisadi, Mheshimiwa Kindiki.
Wakenya hawakatai kukatwa ushuru, hawakatai kulipia zile manyumba, hawakatai kulipia SHA na SHIF, lakini tuko na uoga fulani kuwa pesa yetu huenda ikakuliwa ama huenda ikatumika vibaya. Saidia ndugu yetu President wa Jamhuri ya Kenya. Pigana na ufisadi vile ulipigana na insecurity katika nchi ya Kenya. Tumia ile nyundo kubwa kabisa upigane na ufisadi, Wakenya wapate imani, fedha zetu zitumike vizuri, pia tujihisi kama Wakenya. Na tutashukuru sana, hiyo ni kazi yenye sisi tunataka tuone ikiendelea. Otherwise kuna vitu mingi imefanywa, lakini tunahitaji patience. Na wewe unajua Abraham katika Biblia ni wewe kabisa, kwa sababu alikuwa a very patient person. Hata vile Mungu alimuitisha mwana wake, yeye alipeleka tu, hakuitisha, hakuuliza swali. Aliambiwa kuja tu na huyo mmoja, akapeleka, akapeleka bila kuuliza maswali. Hata wewe fanya tu kazi na president vizuri, na unaona baadaye Abrahamu aliambiwa you are the father of many nations. Kenya iko na mataifa 42 plus, 43 plus. Tafadhali kuwa baba yetu sisi wote. Please usiende ukawa baba wa kijiji yako pale Nazareth peke yake. Hatutaki tena wana kijiji, tunataka baba ya taifa la Kenya. Otherwise sina maneno mengi, watu wataita na wapenda sana. Si nimejaribu Kiswahili? Kama nimekosea si mtanisamea? Mimi nataka kuambia nawapenda sana. Sisi pale Elgeyo Marakwet, watu wa Bonde la Ufa tunawapenda na tunasema Kenya ni yetu wote. Mwezi kujua baada ya Mheshimiwa Kindiki hapa, Mama Aika anaweza kuwa deputy president. Semeni amen. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Mwenye alikuwa ametuambia hajui Kiswahili ndo ametuletea msemo ambao sisi wengine wetu hatujui. Kazi ya dera ni kung'ang'ana vile utalishikilia, eh? Usipolishikilia vizuri litakutega, utaanguka. Si ndio hivyo? Asante sana Mheshimiwa Ng'elechei, Mama County wa kule Elgeyo Marakwet. Nataka turudi hapa nyumbani, tupande kule milimani. Haya, mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Shage. Wewe mheshimiwa, tulikuwa tumezungumza asubuhi ukaniambia utachelewa kidogo kwa sababu ya majukumu uliyoko nayo. Nashukuru sana umeweza kufika. Karibu sana uzungumze na watu wako. Asante. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nisalimie hivi. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, viongozi wa bunge walioko hapa, ma MCAs, Apostle Kiju na mke wako, Wakristo wa kanisa hili na sisi sote. Mungu yu mwema na kila wakati.